Na kama ushakutana na hichi kitu, kuna watu ambao kwenye mahusiano, mfano ukiachana ile traumatic experience, tunaongelea ile ya experience ya nyuma, maana hii ni traumatic bonding, tunaongelea ile sasa ya relationship bonding ile, kwamba kutokana na mtu alivyolelewa,
Mm. Mm. Mm.
tafsiri ya mapenzi kwake maybe huwa ni ya ugomvi.
Mm.
Mama ameona kwa wazazi, aidha ameona kwa watu waliomlea kwamba hao ni watu wanapendana, si ndio?
Mm. Mm.
Wanaishi nyumba moja, lakini utaona kuna kelele, kuna kelele, kuna kelele, alafu wanapoa.
Mm.
Unaona kuna hivi, kuna hivi, au kuna kipigo, kuna kipigo, unaona wanapoa. Wanapataga changamoto ya kukutana na mtu ambaye ametoka kwenye mazingira ambayo amelelewa kwenye familia ambayo kelele ni kitu cha kushtua sana katika mahusiano.
Kelele kelele.
Yeye anapiga. Kwa hiyo watu wawili wakikutana, kuna ile kwamba anakwambia tu mdada, anakwambia siko excited na wewe mwanamke. Amepoa sana.
Mm. Kuna vurugu.
Na mimi nimezoea vurugu, yani kwamba kashikashi, kwamba ile ndio mapenzi sasa.
Unaweza kashikashi. Eh.
Alafu mwingine ukimletea hiyo unakuwa umemvuruga, anasema hapana, yani huyu mtu siwezi kukaa naye.
Yeah. Hiyo ni more of attachment.
Of attachment.
Sasa ile traumatic bonding unaweza ukawa umetoka sehemu fresh kabisa, hamna tatizo, ila ukakutana na jamaa wa hovyo, na huyo jamaa sasa akaianzisha pale mkiwa mko fresh.
Traumatic. Okay. Akaanzisha.
Ikaanza kama masiara tu. Akafanya kitu kibaya baada ya kuomba msamaha.
Sio kwamba ilianza tu baada ya kukutana.
Ah, yani mnaanza vizuri kabisa, alafu baadaye anakufanyia kitu kibaya ila anakuomba msamaha.
Mnaanza vizuri. Okay.
Sio lazima mnaanza kwenye kupigwa. Mtu kupigwa waga ni stage ya mbali kabisa. Anafanya kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea.
Naendelea.
Anakufanyia kitu kibaya anakuomba msamaha, mnaendelea. Anaongeza, maana wanadamu tabia ya kuongeza stimulus. Yaani wewe unaongeza.
Ni kama hivyo madawa kwamba ukizoea addiction fulani unaongeza.
Anaongeza kidawa, nini? Alafu maana sasa ile mkireconcile, kuna watu wengine wakireconcile ndio wanapata hamu ya mapenzi, yani wanaenjoy.
Ya, ni kweli.
Kwanza inaenda hivyo hivyo, alafu inafikia sasa inakuwa kama dawa.
Mara nyingi sana.
Unaweza kuta mwanamke anapigwa lakini wala hana shida.
Anawaambia ukipiga usiingilie.
Wao kupiga waache tu wapigane, kesho utakuta wanakunywa supu. Na mwanaume mmoja kule nyumbani alikuwa anampiga mke wake, kesho anamletea supu, yani anamletea zawadi, na ndio inaendelea.
Kwa ni namna ya wao.
Kwa hiyo usije ukaingilia vitu vya watu. However, sasa mnachokifanya.